Ishi utavyopenda katika dunia hii, siku moja utakufa lazima. Na maneno hayo anaambiwa kila mtu. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, na tenda chochote utendacho, tenda chochote ukipendacho, hakika wewe utalipwa kwa sababu ya kitendo hicho. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, na mpende umpendaye, hakika siku moja utatengana naye, mtakosana, ataondoka yeye mwanzo au wewe mwanzo. Ikiwa unapenda mali utaiwacha siku moja, ikiwa unampenda mtu utatengana naye siku moja. Waalam, na pia ninapenda ufahamu ewe Muhammad na umati wako, bi anna sharafa almu'mini qiyamul laili, utukufu wa muislam mbele ya Mola wake, hadhi alionayo mu'min mbele ya Mola wake ni kisimamo cha usiku, kutenda ibada, kuzungumza na Mola wake, mtu kuswali nyakati za usiku. Wannasu niyamun, watu wamelala, mtu akajikurupusha akainuka akafanya ibada kwa Mola wake. Wa izza almu'mini, na vile vile heshima ya mu'min vile vile istighnauhu anin nas, ni kule kujitosheleza kwa watu, asidhalilike sana, wote akawaona ni viumbe wenziwe tu, asimuombe mtu kwa njia namna tena ya kupita mpaka ikawa na muabudu, asimuogope bila kiasi. Lazima ajiamini kwamba yeye ni kiumbe, yupo aliyemuumba, na kama alivyomfanya yeye mwenzake, na yeye vile vile Mwenyezi Mungu anaweza kumfanya wakati wote akawa kuliko yeye. Istighnauhu anin nas. Naam, hiyo ndiyo hali iliyokuwa sakaratul mauti kwa Bwana Mtume. Haya ni mafunzo ya hakika. Hii ni kweli iliyo kweli ya yakini. Hivi ndivyo itavyokabili kwa kila nafsi ya mmoja wetu kupambana na saa nzito ya sakratil maut. Na kwenye saa hiyo yatafanyika mambo mawili: ama itakuwa mtu ataondoka ulimwengu huu hali ya kuwa karidhia na Mola wake amemridhia, au ataondoka katika ulimwengu huu katika hali ya kutolewa roho, katika hali ya kuchukia endako vile vile, kwani kubaya zaidi, na Mola wake amemkaribia, anamleta mbele yake kwa njia ya ghadhabu kubwa. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Basi mnaonaje wakati roho inapofika katika nafasi yake ya mwisho kutoka, mtu anapokuwa katika sakaratil maut. Wa antum hinaidhin tandhurun, na nyinyi wakati huo mko pale mnamwangalia mtu wenu na mnampenda sana, pengine mnataka atoe japo kwa kalima moja tu ili mpate kujua mali iko wapi, hazina, documents kaziweka wapi huyu mtu tuzioni. Mwamtaka atoe kauli kidogo tu, na maspecialisti mmemkusanyia kutoka Ufaransa, kutoka wapi, kutoka wapi, angalau aweze kumsimamisha asende akhira, angalau amfanye aseme tu kwa dakika chache tu basi, ili mpate kuwa naye pale. Wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na wakati ule sisi tumeshakuwa karibu zaidi na yeye huyo mwenye kufa kuliko nyinyi mlioko pale mmemzunguka. Walakin la tubsirun, lakini ubaya wa mambo nyinyi hamwezi kuona siri iliyoko pale, ghaib. Falaula in kuntum ghaira madinina, basi mnaonaje ikiwa nyinyi ghaira muhtajina, si wenye kutuhitajia sisi, hamna haja ya Mwenyezi Mungu, mnaona Mungu hakuna, mambo yamekwenda ovyo ovyo tu, ndio hivyo hivyo tu. Ikiwa nyinyi si wenye kutuhitajia sisi, hamkushindwa na sisi, tarjiunaha, basi irejesheni roho ya mwenzenu, in kuntum sadiqina, ikiwa mnayosema ni kweli hakuna Mungu, rejesheni. Tarjiunaha in kuntum sadiqin. Fa amma in kana min almuqarrabina farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Na ikiwa mwenye kutoka roho wakati ule pale ni miongoni mwa watu wenye kukurubia mbele ya Mwenyezi Mungu, amejikurubisha kutafuta radha Mola wake, farauhun wa raihanun, ni furaha na manukato mazuri yanamngojea, wa jannatu naim, na baada ya muda mfupi tu anakwenda kwenye rawdhatun min riyadhil janna. Allahumma ja'alna minhum. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin, na kama alikuwa ni miongoni mwa watu wema, amani iliyoje kwa watu wema, amani iko juu yako, anaambiwa na malaika, wewe ni miongoni mwa watu wema. Wa amma in kana min almukadhibina ad-dallin, na kama alikuwa yeye ni miongoni mwa wakadhibishao wapotevu, fanuzulun min hamim, karamu yake ni maji ya moto, jahannam inamngojea, ndicho kitu kilichoandaliwa. Wa tasliyatu jahim, na ataingia kwenye moto wa jahannam.
Inna hadha lahuwa haqqul yaqin, hakika mambo haya ni haki ambayo ni ya yakini. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi kama umezindukana mtakase Mola wako na kumtukuza Mola wako aliye mtukufu. Hivi ndivyo hali itakavyokwenda. Mbaya atapambana na ubaya wakati huo, tena ila yaumul qiyama anaendelea kwa ubaya tu, na mwema hapo ndiyo siku ya kupumzika kwake. Dhiki yoyote aliyopambana nayo duniani, siku ile Mwenyezi Mungu atampumzisha. Unapata masimulizi kama haya ili kama kuna yakini yoyote imepungua kwenye moyo wako, imepungua, unamdhania Mwenyezi Mungu vibaya na umesahau mambo ya kiakhira, umeshughulikia zaidi duniani, hii itakufanya uhuwike, na hasa ilivyokuwa umo katika saumu, umo katika ustadhi, ustadhi mwenye kulea roho, umefunga. Bila shaka masimulizi kama haya yatakusaidia upande ngazi kubwa sana kuelekea katika jambo la yakini kuyajua hayo, na uwe tayari kujiandalia safari hiyo. Wabainama kana sahabatun min rasulillahi, wakati alipokuwa sahaba mmoja miongoni mwa sahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi sakarati lmaut, alipokuwa katika sakrati lmaut, kalala katika sakrati lmaut, qad hadarathu lwafa, kifo kimeshamhudhuria, wakati wote atakufa. Wa ala baadhi ashabi alhabibi Muhammadin yahdhuruna sakarati mautihi, na baadhi ya masahaba wa mtume wamehudhuria sakrati mauti yake pale, mwenzi wao anatoka roho wako pale, wanamtakia shahada pale na hivi na hivi. Lakini sahabia wa huwa yamut, lakini yule sahaba huku anakata roho, qala sahabiyu fi sakarati almaut, alitamka maneno ya ajabu katika sakrati almaut. Na hivyo ndio kila watu wema unapata ibra wakati ule wanapotoka duniani, unapata ibra yao pale pale. Alitamka maneno ya ajabu, maneno ambayo waliohudhuria kwenye sakratul maut hawakuweza kuyafasiri, walishindwa kumpelekea mtume ayafasiri. Qala laitahu kana jadidan, watu pale wamemshughulikia wanamwambia la ilaha illa Allah. Yeye alipozindukana alitoa kauli akasema, laiti kama ingelikuwa mpya, bora ingelikuwa mpya. Thumma akhadhathu sakra, kisha baadaye sakratul maut ikamchukua pale pale akazimia tena. Halat baadaha fikra, kisha baada muda mdogo akapata tena fahamu yake mara ya pili. Faqala, safari hii akatoa tamko jingine, laitahu kana baidan, laitani kama ingelikuwa mbali bora. Walioko pale nini, lakini huyu wameshika kumwambia la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, sema la ilaha illa Allah. Thumma akhadhathu sakra, kisha baada ya hapo ikamchukua tena sakratul mauti. Aqabatha fikra, baada ya muda mdogo ikamjia tena fahamu vile vile. Thumma qala laitahu kana kamila, mara ya tatu akasema laiti kama ingelikuwa mbali bora, bora ingelikuwa mbali. Thumma tabat ruhu ila Allah, kisha hiyo nafsi yake roho yake maskini ikaelekea kwa mwenye Muumba, ikatoka. Waliokuja pale kumhudhuria kwenye mauti yake hawakupata ufumbuzi nini maana ya kusema laitahu kana jadidan, laitahu kana baidan, laitahu kana kamilan. Ma huwa alladhi laitahu kana jadidan, wama huwa alladhi laitahu kana baidan, wama huwa alladhi laitahu kana kamila. Innaha shafaratun thalath, hakika hayo ni mafumbo matatu. La yaqdiru ala halliha illa an-nabiy al-ma'sum, hawezi kuyafumbua yoyote ila mtume wa Mwenyezi Mungu tu aliyelindwa na Mwenyezi Mungu, mwenye kupokea habari za ghaibu kwa Mwenyezi Mungu. La yaqwa ala halli hadhihi thalathim thalatha, hakuna yoyote mwenye nguvu ya kutegua mafumbo hayo matatu illa nabii almuha ilaihi min qibali allami alghuyub, mwenye kupata wahi upande wa huko wa allami alghuyub. Warajaa alashabu ila sayyidina wa ustadhina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wakarejea masahaba mpaka kwa bwana wetu na mfundishaji wetu mwalimu wetu mjumbe wa Mwenyezi Mungu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa akhbaruhu bima sami'u, na wakampa habari kwa waliosikia kwa sahaba wao, kwa sahaba mwenzi wao.
Faqala lahum alhabibu, bwana mtume baada ya kusimuliwa hayo, qala, akasema kuwaambia, ataduruna madha qal, mnakijua nini kakisema mwenzenu yule? Wa madha yuridu an yaqul, na anakusudia nini kusema vile? Walimadha qal, na kwa nini akasema vile? Qalu ya rasulallahi Allahu wa rasuluhu a'lam, wakamjibu ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayajuaye hayo ni Mwenyezi Mungu na mtume wake tu. Faqala lahumul habibul Mustafa, hapo bwana mtume akaanza kuwapa habari, akawaambia inna hadha ar-rajula fi yawmin min al-ayyam kana yamshi wa kana ma'ahu thawbun ghairu jadid, basi mwenzenu huyu katika baadhi ya siku mojawapo miongoni mwa masiku waliokuwa kiishi duniani, alikuwa siku moja akitembea tembea katika ardhi, na alikuwa na nguo iliyokuwa si mpya kuukuu, thawbun fihi ba'dhu albila, analo guo mwenyewe lime baadhi ya marakaraka, mchaniko mchaniko, kuukuu guo. Fawajada miskinan yataasafu min shiddati albardi, njiani akamkuta maskini ya Mungu anasikitika, anatetemeka kwa kali baridi lilipombana, yuhoi. Faatahu thawbahu, yule bwana akavua nguo akampa maskini ya Mungu ajistiri, ajisalimishe na baridi ile. Falamma hadarathu alwafa, basi siku walipohudhuriwa na mauti, raa qasran fi qusuri aljanna, pale pale hajaondoka duniani alianza kuona jumba la ghorfa miongoni mwa majumba ya peponi. Faqalat lahu almalaika, malaika waliomzungukia pale wakamwambia, hadha qasru qasruka, jumba hili ulionalo ni lako wewe, milki yako, umerithishwa. Liannaka tasaddaqta dhata lailatin ala miskinin bithawb, kwa sababu wewe huko usiku mmoja ulimpa maskini nguo. Faqala rajulu, katika sakratil mauti yule bwana aliuliza, bithawb, jumba hili ni kwa ajili ya nguo ile kuukuu nilotoa mimi? Qalu naam, malaika wakamjibu ndiyo, kwa nguo ile. Qala inna thawba kana baliyan fama baluna law kana jadidan. Hapo ndipo aliposema, ikiwa nguo kama ile, ikiwa kitu kama kile, Mwenyezi Mungu ananilipa hivi, hata sijafika bado akhera, niko hapa ninaonyeshwa wapi ninakwenda. Laitani kama ingelikuwa nimempa nguo jipya, makazi yangu angelikuwa namna gani mimi? Laitahu kana jadidan. Kwenye sakratil mauti ndipo aliposikilikana akitoa maneno laitahu kana jadidan, ya laiti kama ingelikuwa mpya. Laitahu kana jadidan, ya laiti kama ingelikuwa mpya. La shay'a yadhi'u inda Allahi abadan, ufahamu kwamba hakuna chochote kitakachopotea mbele ya Mwenyezi Mungu katu. Akifanya mtu uovu ataukuta, na akifanya jema wallahi hata liwe dogo namna gani ataliona faida yake, ataliona tu. Laitahu kana jadidan idha kana hadha thawbu qadiman, itakapokuwa nguo hii ni kongwe ya tangu na tangu. Wa dhalika dakhara Allahu liya bihi qasran fil janna, na pamoja na hayo Mwenyezi Mungu ameniwekea nyingine badili yake, ananilipa kasru peponi. Fama baluna law kana jadidan, basi nini habari yake, nini habari yetu sisi lau kama nguo ile ingelikuwa mpya. Inna alhabiba Muhammadan yaqul, hakika kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi cha waumini wote anasema hivi, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ittaqi nara walau bishiqqi tamra. Unaishi katika ardhi hii uogope moto wa Mwenyezi Mungu, japokuwa kwa jambo dogo kufanya kama kutoa sadaka kwa kuatende, mpe mtu, mfuturishe mtu japo kwa kuatende jioni, japo hilo fanya, na wallahi utaliona ukubwa wake namna gani ulivyo. Usidharau chochote kikubwa na kidogo. Binafsi ya kuogopa moto, Mtume akasema uogope japo kwa kitu kidogo kufanya, alimradi kitu hicho ukiogope sana wewe. La shay'a yadhi'u inda Allahi abadan, hakuna lolote litakalopotea kwa Mwenyezi Mungu katu. Ismahuni ayuha alikhwatu alaiza, hapa itabidi munisameh, Munichukulie ustahamilivu, itabidi nikutembezeni katika bustani hii, bustani kubwa sana, pevu mno. Ndani ya bustani hii tunaoendelea nayo, unajua umekaa pahala gani hivi sasa? Wama adraka ma huna, unajielewa uko wapi hivi sasa, pahala gani? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, umekaa kwenye chuo kilichoasisiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na katika chuo hichi na kupigia mfano kama tumechukuana tunakwenda kutembea katika bustani kubwa,